Seke karibu karibu. Toa hizo peni. Toa mfuko. Naomba hizo kopo uzipe nafasi, lakini zikae katika mstari mmoja. Lakini pia umesogeza mbali sana, rudisha mwanzoni mwa meza hapo hapo. Hizo peni kaziweke katika meza ndogo. Washiriki,
Yes, Uncle Bingwa.
washiriki,
Yes, Uncle Bingwa.
nimesema kila mtu ajue namna ya kucheza mchezo wake, kwa sababu leo wameingia hao kutikavu, kesho wewe utakuwepo. Kwa hiyo tujifunze hizi challenge zina maana gani. Kuna siku nitakuja na challenge za kikundi, kuna siku nitakuja na challenge za mtu mmoja mmoja kama hivyo. Kwa hiyo kile kinachofanyika, jifunze, chukua kitu. Kesho yako hauijui. Muamini Anko Bingwa. Zoezi linalofuatia, hizo peni zipo 5 mezani na hizo kopo zipo 5 kwenye meza. Kila ukifanikiwa kuchukua peni moja kudumbukiza katika kopo moja ni max 20. Ukifanikiwa zote 5 manake una max 100. Hii ni challenge ya mwisho kwa siku ya leo kutoka kwa Anko Bingwa, na ndo siku yenu ya kwanza ya mapambano. Na hiyo peni, namna ya kuibeba, utaibeba katikati ya pua na mdomo, utaibana hapo, na ukija unaidumbukiza kwa staili unayojua wewe kutumia pua na mdomo. Utapindisha upande wa kushoto au kulia, ili mradi peni idumbukie ndani ya iko kikopo. Usishike na mkono kitu chochote, kwa sababu utajitoa kwenye mashindano moja kwa moja na zile alama zote ulizozipata zitaondoka. Kwa hiyo ukifika kwenye meza ndogo unashika tu na mkono kuiweka kwenye inapotakiwa kukaa katikati ya pua na mdomo. Baada ya hapo mkono hutumiki tena. Lakini pia zoezi hili litakuwa linakimbizana na muda, na muda wake ni sekunde 30 tu. Uwe umemaliza peni zote na zimedumbukia katika kila kopo. Sasa kwa sababu kutoka kwenye meza ndogo mpaka kubwa ni eneo la mita chache, nahitaji washiriki wote watano kutikavu tukae upande aliyekuwepo Suli, nyuma ya Suli tujipange kwa mstari namna hiyo. Robi hujajipanga, sijaona umejipanga. Suli, simama, sogea mbele karibu na TV.
Naam.
Hapo hapo. Wewe utakuwa jaji wa mchezo huo, lakini hilo eneo uliosimama usiondoke. Kwa hiyo akibeba peni atapita nyuma yako, asikatize katikati, apite nyuma ndo aje kuja kuweka hiyo peni. Na chupa ataziweka kwa kuzifuata kama inavyotakiwa. Asiruke chupa ya kwanza akaenda ya tano, anaanza ya kwanza anarudi ya pili mpaka amalize. Sekunde ni 30. Sekunde nitahesabu mwenyewe. Wewe ni kuhakikisha amefuata zile taratibu. Utachagua yupi wa kuanza.
Okay. Kazi yangu.
Huku. Anko amesema unapita huu nyuma yangu.
Anza.
Kawai zingine muda unaenda.
Kwa nyingine. Go, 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 go.
Kimbia
Ah ah. Unakimbia unaenda wapi?
Muda umeisha.
Ah, muda umeisha na.
Muda umeisha.
Aelewaje kama muda umeisha Nasa?
Kwa na hii nyingine. Hey.
Suli jaji.
Um,
Naona
Naam. Ameingiza peni moja kwenye kopo, kwa hiyo ana max moja.
20.
mimi nimekuelewa vizuri, washiriki wa ndani wanaweza kuwa hawajakuelewa. Naomba nisikize kwanza maoni yao washiriki wa ndani kwenye swala la muda na mambo mengine, wao wanaonaje?
Okay.
Judge, liendeshe zoezi kupata maoni mawili matatu kutoka kwa washiriki wengine.
Aongezee
Chache. Kwa una suggest ngapi? Una suggest dakika moja. Mwingine?
hivyo hivyo.
Dakika moja.
Ndio, Sule.
Wamesuggest dakika moja kwa sababu sekunde 30 ni chache sana.
Sawa, Anko Bingwa ameruhusu. Kwa hiyo Nasra atarudia zoezi.
Mm.
Lakini Nasra, naomba unisikilize kwa makini. Ukipita nyuma ya Sule, naomba usimguse, maana umempiga vikumbo vya kutosha. Na ukifika hapo, kila peni inaingia kwenye kopo lake. Usirudie kopo ambalo tayari ushaweka peni.
Yeah.
Usishike na mikono. Peni ikidondoka kokote tayari imeshapita hiyo. Naomba nitakuruhusu. Unaweza kuanza.
Go, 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 go.
Usimwongeleshe.
Okota Sule twende.
Usimwongeleshe.
Kimbia, kimbia, kimbia.
Eh. Oh. Ka taratibu.
Go, go Nasra.
Relax.
Go Nasra.
We.
Ametumia sekunde 51. Judge, naomba majibu yake, amepata ngapi?
Kwa maelezo uliyotoa ni kwamba tuingize peni kwenye kopo na ameingiza kwenye chupa 4, lakini haukusema kwamba chupa isidondoke ama idondoke.
Chupa inatakiwa ibaki kama ilivyo imesimama.
Okay. Ameingiza kwenye chupa 3.
Max ngapi jumla?
60.
Ana max 60.
Twende mwingine.
Tunakusubiria anko. Tuanze.
Anza.
Oh. Kisa.
Jesus Christ.
Relax. Relax, Sherry.
Sherry ameingiza chupa tatu, kwa hiyo pia na maksi 60.
Anza.
Kivui Eunice ameingiza chupa tatu pia, kwa hiyo ana maksi 60 pia.
Anza.
Oh.
Jesus Christ. Ay.
Muda umeisha.
Ay.
Katika challenge ya Sabrina ameingiza chupa moja, kwa hivyo ana maksi 10.
10.
20.
20.
Wewe vipi?
Maksi 20.
Na leo?
Zeri, umechanganyikiwa.
Pacha moja. Pacha.
Jiambie uanze.
Anza.
Relax, Robbie, relax.
Go, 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 go. Time, time, time.
No, Robbie.
Anaingizaga pembeni.
Relax, relax.
Safi mwanaume.
Thank you.
Muda umeisha.
Kuna makosa kidogo yametokea. Robi wakati anaenda kwenye meza anatoa mikono nyuma, anashika meza, na hakutakiwa kutoa mikono nyuma.
Hivyo amepata 0 kwa sababu amevunja sheria za Jaji Suli. Si ndio hivyo Suli?
Ndio.
Wathibitishie watazamaji pamoja na washiriki kuhusu Robi alichokifanya.
Amefanya Unaelewa? Yeah, kwa hivyo umekiuka sheria za game, so maxi ni 0. Kwako Uncle Bingwa.
Lakini hajatumia.
Suli.
Naam, Uncle Bingwa.
Haya, naomba kupata alama zao jumla kila mmoja.
Okay, Eunice aliingiza kwenye chupa 3, kwa hiyo alama 60. Nasra pia kwenye chupa 3, kwa hiyo ni alama 60. Sabrina alifanikiwa kuingiza kwenye chupa 1, kwa hiyo ni 20. Sherry aliingiza kwenye chupa 3, kwa hivyo ni 60. Robi alikiuka masharti ya mchezo, so ana alama 0.
Asante Jaji Suli, unaweza kurudi kukaa. Kwa siku ya leo tumefanya jumla ya challenge 3. Mimi nitaenda kutaja jumla ya alama tulizopata kuanzia challenge ya kwanza mpaka ya mwisho. Eunice amepata jumla ya alama 92. Sherry amepata jumla ya alama 71. Nasra Not amepata jumla ya alama 66. Robi amepata jumla ya alama 33. Na Sabrina amepata jumla ya alama 31. Niwapongeze kwa kushiriki challenge za Anko Bingwa na mambo yataendelea. Sasa hivi nitawapa ridhaa kuendelea na ratiba nyingine na ikiwezekana kutumia eneo lolote la nyumba.
Oh, thank you so much.
Yes. Kwa namna walivyofanya, nahodha upingwi.
Bingwa. Mimi nilikuwa na request, cha kwanza kabisa zile notebook ambazo niliwasilisha jana, naomba unifikirie sana kama itakupendeza.
Ndio.
Lakini pia tumeshamaliza shughuli nyingi hapa ndani, kama tunaruhusiwa kwenda nje tungepata kidogo burudani kama itakupendeza. Pate kamziki kidogo nini. Yeah, ni hayo tu.
Nahodha mpya anapenda mambo yake yaende vizuri kwa sababu ni moja ya mahitaji ya wananchi wake.
Muziki. Yeah.
Anko Bingwa naye anasema wow.
Nice.
Kutikavu tunarudi kukaa, tunaweza kurudi kukaa, lakini kabla ya kwenda kufanya shughuli zetu nyingine na kutumia eneo lolote la nyumba, tunapaswa kwenda kumkabidhi nahodha chumba chake. Naomba tupande juu, tumwache nahodha peke yake chini, tumwekee
Nitamdadika.
Leo utavikuta bwana.
mstari wa kiheshima.
Jamani, najisikia vizuri.
Gym imekubali.
Ila
Wow.
Gym imekubali.
chimbua madu.
Mbona umenuna? Furahia.
Sofia, kwa nini unafanya? Wewe ni nani? Eh?
Ah, ungepata nyingi
Umejitahidi sana kijana.
Peni na kopo.
Yes, na ulikuwa low.
Wow. Na.
Nini? Yes, kwa sababu au concentrate ya kwanza na ya pili. Twende sasa. Naoza akipita unamfyonza hivi. Oh.
Wabilo. Umepita na wanawake.
Sio wewe.
Ze kunyanyua pua na mdomo kwa pamoja.
Oh.
Ze kuweka hivi. Ze kukosa maneno.
Hiyo kitu ni noma.
Lobilo. Nimepitwa na wanawake.
Hongera yao wanawake wamejitahidi.
Kajitahidi wapi wewe usimtetee? Wanawake usimtetee. Eh? Ndio shike meza. Ndio shike meza. Mara kwanza kaanza vizuri tutaa ya kwanza. Akaona kumbe kuna kitonga.
Nilitaka nifanye.
Mimi napiga makofi ndugu yangu pachangu anaua.
Mimi ni kijana wa mjini. Kaa kimjini mjini. Achana naye.
Nahodha, unakula maji ya Dasani.
Sio naye wewe naye kwenye kukoza
Tusikilizeni jamani.
Nahodha, unafurahia kunywa maji ya Dasani.
sana.
Emwambie watu wa Coca-Cola namna unavyofurahia maji ya Dasani.
Mnawashukuru sana kwanza ni maji ambayo ni matamu, hayachoshi kunywa. Tunashukuru sana kwa watu wa Coca-Cola, tunashukuru sana kwa watu wa Dasani. Kwa hakika ni maji matamu sana na ninafurahia sana. Asante Anko Bingwa.
Tunaweza kupanda ngazi juu kwenda kukabidhiwa chumba chako.
Wow. Songa haraka kwanza.
Hello, Istana, bad girl from Kenyama.
Katika dundo. Tuishie hapo shangazi. Hello Istana. Bye.
Shangazi utaharibu. Twende sasa.
Hello. Karibuni sana kwa mara nyingine tena.
Turudi chini. Turudi chini.
Yes. Yes. Ongezeka. Inabidi tuongee na Anko Bingwa tuanze lishe. Kwa sababu hiyo anakula chakula chetu kingi na anaongezeka kilo. Sisi tunapungua. Nimepunguza kilo 2 tangu niingie mjengoni. Sijapenda hiyo. Sana. Yes. Cheap sana.
Hello, it is time.
Tukipata mziki na maana tutatulia, si ndio?
Yeah, inaonekana what do you say?
Sawa tano.
Naoza sera bahati. Mtengeneza njia, huyo ni mtengeneza njia.
Huyu ni Nyerere.
Jasiri muongoza njia.
Huyu ni Nyerere.
Yes. Uncle Bingwa is back again. Naomba tuwe na utulivu.
Yeah.
Mambo yanaenda kasi sana. Lakini Uncle Bingwa anatamani kupata mistari miwili mitatu kutoka kwa Hello Miss Tana.
Bad girl from Kenyama. Piga bundoji.
Asante Mirado kwa kumalizia. Nahitaji kuona nahodha akiperform.
Karate kikurubucha la Mungu.
Alafu kama jina la Uncle Bingwa lichomekwe. Inawezekana? Ah, basi twende nyimbo yako kawaida. Perform.
Let's go.
Aimbe yeye muziki utamvuruga, anaimba yeye.
Tulie sasa, tuliza mindandali Sofia.
Anko Bingwa freestyle au michano tu?
Jojo.
Michano.
Tupe michano Anko Bingwa aingie humu.
Anko Bingwa naye anachana sana inaonekana.
Hiyo nyimbo yako hiyo nataka kuisikia.
Anko Bingwa hiyo haijatoka.
Kwa hiyo itakuwa tumeivujisha. Basi twende kwenye freestyle. Na taarifa nilizokuwa nazo nimeambiwa na washiriki wengine, mkali wenu wanakuita madam sasa hivi.
Nice.
Nice.
Twenzetu freestyle, dakika unazo.
Anko Bingwa, kama itakupendeza naomba nitoe nyingine, nichane nyingine kwa sababu hiyo nimeshirikiana na mwenzangu, itakuwa si sawa nikiivujisha hapa.
Hakuna shida, tupe nyingine.
Tupe kitu.
Okay. Kila baada ya mistari miwili, mistari miwili mtasema hey, okay?
Sawa.
Okay. Habari zenu, Tana Rapstar.
Hey.
Mistari menu juu ya biti mtazipata. Na kupa nashtuka mawaki, mishafanya kazi buchani nanukia samaki. Panga pangua, mziki ndo karia. Mi nataka vile viti ambavyo wamekalia. Naweza kuwepo afu usinione kama nipo. Nishalalia mabwawa na unalalia mito na wachora. Afu nakula zile mbivu, utashangaa sana mpaka jibu anajibu. Take it easy man. Punguza pressure. Tana ndo ile mvua kwenye jua inanyesha. Mwanangu mimi wakuja toka mkoa huko. So kimaramara suka makari yako.
Hey.
No, no. So China wala Peru, na kwanza sina bebe mazee na beberu.
Me hapa.
Asante Anko Bingwa.
Kuna mtu anataka kumlipa?
Hiyo iko wazi, anakaa.
Waambie anaweza kumlipa. Mlipe.
Anakaa. Yes.
Okay. Nasema na akitaka sifa atapata, nachotaka atapewa. Hii ndo maisha tulioishi na ndo haya tukulia. Amepewa cheni ile chumba kakabidhiwa, sisi tunamwita Tana, ndo wanetu tunamwelewa. Sema piga makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali.
Waambie.
Piga makofi.
Wangli, naomba uanze upya.
Naam. Hiyo freestyle haikai yako hiyo. Okay. Okay. Na so mbaya maana mstaafu sasa.